Kuna mtu mmoja ana kiburi. Kuna mtu mmoja ana kiburi sana. Ni mwanangu, lakini ana kiburi sana. Lakini anaenda kumpata. Natabiri. Natabiri kama nabii wa Bwana. Kuna mwanangu mmoja ana kiburi sana. Lakini anaenda kumpata. Naona anaenda kupata mapigo ya hatari. Kwa sababu ana kiburi. Kwa nini ana kiburi? Kwanza nimefanya naye huduma, Mungu amemfungua sana sana sana. Yaani Mungu amenipa neema ya kufanya maombi naye, amefunguliwa kwa viwango vya ajabu. Walikuwa wanamkataa, sasa hivi anakubalika. Alikuwa anadharaulika, lakini sasa hivi anaheshimika sana. Jambo alilofanya la ajabu sana. Eti kwa sababu tumehamia hapa, wakati tunafanya maandalizi, amekataa kabisa kukanyaga hapa. Na akaona kwenye ndoto, huyo mwanangu, akaona kuna wachungaji. Jamani, kuna wachungaji wengine ni wachawi. Sio kila mchungaji yuko salama. Ndio nawaambieni hapa mpo sehemu salama.
Amen.
Sina uchawi wala sina uganga.
Amen.
Na ninawathibitishia tunaenda mbinguni.
Amen.
Nawathibitishia wanangu tunaenda mbinguni.
Amen.
Nina uhakika na haya ninayoongea.
Amen.
Duniani lazima ubarikiwe.
Amen.
By power, by force.
Amen.
Lakini mwisho tunaenda kuingia mbinguni.
Amen.
Hapa sio kwa mganga. Mwanangu, naona mambo yako kwenye ulimwengu wa mimi sio mganga, sio mchawi.
Amen.
Mimi na kalama ya kinabii.
Baba, najua manabii walivyo. Nabii wa kweli wa Mungu namjua alivyo. Lile analoongea ni la kweli.
Ndio.
Ni la kweli na linatendeka kweli. Na ukuta amekwambia fanya 1 2 3, usipofanya kinarudi kinyume kinyume kwako.
Sasa nimalizie huyo mwanangu anayeenda kupata mapigo. Huyo mwanangu kabisa anaenda kukutana na mapigo. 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 Sio na laani mimi. Sio na laani mimi. Mimi nayaona kwenye ulimwengu wa roho. Yanaenda kutokea. Kwa sababu sio na kiburi. So no, tulia. Sababu ana kiburi. Sikiliza nikwambie kitu. Ameona juzi, ameota ndoto ye mwenyewe. Ameota ndoto kuna wachungaji wanamfukuzia. Wachungaji na kola kama ya kwangu. Wanataka kumtenda vibaya. Hao wachungaji, ndio nawaambia hadi wachungaji wengine ni wachawi. Wanasema manabii feki, manabii. Hata wenyewe wachungaji wa mafeki. Wachungaji wachawi wengine wanaenda Nigeria. Wachawi wengine wanaenda kwa waganga, wale ndio wachungaji kabisa. Eti manabii, manabii. Sasa mimi nataka niwaambie wanangu, hapa ni kwa nabii OG. Ni kwa nabii original. Tunaenda mbinguni mwanangu, na duniani lazima tubarikiwe. By power, by force. Utaongea mwanangu, utaongea. Sasa issue iliyo kwa huyu mwanangu akaona anakimbizwa na wachungaji. Anakimbizwa na wachungaji. Wale wachungaji wakawa wanataka kumfanyia jambo baya. Hao huyo mtu mwanangu akasema namwombea. Mapepo yakalipuka. Uwa! Yalipolipuka yakasema sisi tunatoka madhabahu fulani, tunaomba utuachie huyu. Sisi tumemweka kwenye madhabahu. Kumbe kuna wachungaji wamechukua washirika wameweka kwenye madhabahu. Wamechimbia chini ya ardhi wameweka madhabahu. Wamewafukia. Nyinyi wachungaji mna kazi, lakini mnatulaumu si manabii. Kumbe nyinyi ndio zaidi yetu. Mungu atusaidie sana na atuponye. Wanatulaumu sisi wanabii, manabii. Kuna wachungaji wenyewe wanakula kondoo, wanakula kondoo. Wengine ni waharibifu kabisa, waganga kabisa, wanaenda kwa waganga wenyewe wenyewe. Lakini wanatulaumu si manabii. Eti kisa mimi naitwa Prophet Nyundo, nabii wa Bwana. Sasa cheza na umoto. Cheza na umoto, yataka kupata ni huyu mwanangu anakimbia, anakimbia. Wale wachungaji wakataka kufanya jambo baya. Wakati anahitaji yule msaada, yule mwanangu anakimbia. Anakimbia yule mwanangu anahitaji msaada, wachungaji wanamkimbizia kweli kweli. Nilikuwa nimevaa haya mavazi haya. Yule mwanangu akaja kwangu ananiomba msaada, msaada, msaada. Baba, baba, naomba unisaidie baba. Nakufa. Wachungaji wanataka kuniua. Wachungaji wanataka kuua. Sio manabii, wachungaji. Nikiwa na hili vazi, nikanyanyua hili vazi langu hivi. Akaingia huku ndani nikamfunika hivi. Nilipomfunika akakaa huku ndani. Alipokaa huku ndani, wale wachungaji wamefika kwangu. Wamefika hapa kwangu wanashindwa kuongea chochote. Mimi nimetulia tu, mwanangu yuko hapa ndani.
Lakini bado hajaelewa kwamba wale anakowaendea sio salama. Anaowaendea wale sio salama. Usalama upo kwenye hii madhabahu. Ndio unakuta hakukimbilia kwa mtumishi yote, alikimbilia kwangu mimi, ndio nikamfunika na hili vazi.
Yaani baba kwanza hapo anasema
Njoo mwanangu hapa.
alivyokuwa
Nimekupa ruhusa, panda hapa madhabahu. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama, njoo sogea.
Yaani alivyokuwa anakimbizwa, asitaji baba.
Usimtaje jina tafadhali. Barikiwa, karibu.
Alivyokuwa anakimbizwa au wakatokea wachungaji. Kwanza akasema kuna ndoto nimeota. Hiyo ndoto usome kitabu cha Zaburi. Sasa yani so nani na siku, yani akasema usome tu kitabu cha Zaburi mstari wa ngapi hapo ndo nikasahau.
Ndio.
Akasema kuna watu wachungaji wako wawili wananikimbiza, wameshika fimbo za hatari, wanataka kunipiga. Wananikimbiza, wanataka unipige, nakimbia. Mbele yake nikamuona baba. Kama baba hivi amesimama.
Ndio mimi yani.
Akasema amesimama baba, amevaa joo lake lile. Mimi nikamwambia lile joo ni la utukufu. Akasema amevaa joo. Alipovaa joo baba, nikasema baba nisaidie, baba ukacheka. Anasema baba alipocheka, nisaidie baba, kaa anacheka. Wale watu wananikimbiza wanataka wanichape. Nikaingia kwenye vazi la baba hapa, akajificha. Baba akaa ameganda. Wale wachungaji wakasema twende, wanaogopa kumsogelea. Walipoogopa kumsogelea sasa twende. Mwingine akasema njoo turudi. Kurudi baba anakuta ameganda tu, wala hatikisiki wala nini, ameganda tu. Wakawa wameondoka tena. Kwa hiyo hakuendelea kunishuhudia, ndio hivyo. Lakini baba kabla ya kumuingiza kwenye joo lake alicheka sana. Alicheka na akasema, mimi nikamwambia Jumapili, akasema Jumapili nitakuja kanisani, nashangaa hata venyewe.
Sasa kuna mapigo nilikuwa nayaona mwanangu. Hey, kuna mapigo nilikuwa nayaona.
Amina baba. Amina baba.
Kuna mapigo nilikuwa nayaona. Hakuna wa kuzuia mchungaji wala nabii yoyote. Hey, unasikia hiyo kitu? Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hey, hivi watu wanachezaga na upako wa watu. Sikiza, iko hivi. Elia alisema hivi, kama nilivyofunga hii mvua, asiwepo wa kufungua nabii wala mtume wala mchungaji wala mwalimu wala mwinjilisti. Mvua haikunyesha. Walipiga, kwani manabii hawakuwepo? Walifungua, hawakufungua? Sasa nilichokuwa nakiona mpaka mimi nitamke tena. Nataka nikwambie mapigo ninayoyaona, aje apige magoti hapo kwenye madhabahu. Yaani msamaha wake ni kuja kupiga magoti na ajitambue. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Heshimu sana hii madhabahu.
Amen.
Ninakushauri leo mwanangu, usinichukulie simu. Usinichukulie simu, itakukosti. Wewe unifahamu, hata kama tumeishi sisi tuna miezi, tuna mwaka, bado hujanizoea.
Amina.
Usijipange hata kunizoea kabisa. Ukinizoea hautapokea muujiza wowote. Kwa sababu utaposema Roho Bwana asema, utasema akili zake.
Amina.
Si umeiona nguvu iliyotembea leo? Umeona upako uliotembea leo?
Amen.
Umeiona neema iliyotembea leo?
Amen.
Alivyoponywa huyu ndiye alivyoponywa huyu. Alivyofunguliwa yule ndiye alivyofunguliwa yule.
Amina baba.
Kila mtu amefunguliwa kivyake kivyake.
Amina.
Kila mtu amemwona Mungu kivyake kivyake.
Amen.
Amina baba.
Wanaokataa manabii waendelee kukataa.
Amina baba.
Lakini mimi nataka niwaambie, mimi nawatangazia, mimi ndio nabii wa kweli.
Amen.
Kati kama kuna manabii feki, basi original ni mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi nitakufundisha kweli, lakini nitatoa unabii. Lakini nitakukemea dhambi. Kubali hiyo mwanangu.
Amina.
Amina.
Nitakukemea, nabii wa kweli atakemea dhambi.
Amina baba.
Amina.
Na mimi nitakukemea dhambi.
Amina.
Amina.
Nikiona umevaa vimini nitakwambia mwanangu usivae vimini.
Amina.
Amina.
Hivyo vinapunguza upako.
Amina.
Amina.
Kipiga suruali nitakwambia acha suruali. Zinapunguza upako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Makofi mengi kwa Yesu. Mungu akubariki. Kata mwanangu hapo.